Mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, nipo katika mto wa Mbezi maeneo ya Kawe Ukwamani jijini Dar es Salaam. Na nipo katika eneo hili kutokana na shughuli za uchimbaji wa mchanga ambazo zinaendelea katika eneo hili, ambapo wananchi wa eneo hili wamesema wanatamani kuendelea kuchimba mchanga, lakini licha ya kutamani huko limetolewa agizo la kuzuiwa kuchimba mchanga katika eneo hili kutokana na athari ambazo zimeweza kujitokeza katika eneo hili. Twende tukamsikie afisa maji kutoka Ruvu ambaye ametoa katazo hilo la uchimbaji wa mchanga katika eneo hili.
Kuna uharibifu mkubwa wa wale wanaochukua michanga kwenye mto. Kama mnavyojionea, wengine tumewakuta na malori hayo hapo, kwamba uchukuaji wa michanga umefika mahala unaathiri sasa kingo za mto mpaka zinaelekea kubomoa nyumba za watu, na nyinyi mmeona, mmejionea. Sasa baada ya kuwa nimeelekezwa, nimeona nije mwenyewe nijihakikishie. Lakini baada ya kuja hapa, kwanza kabla sijaja nikutana na mkuu wa wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Chongolo. Tulikaa kikao, nikaongea naye, akaniambia kwamba hata yeye afurahishwi na hili jambo. Tuangalie sheria inasemaje. Kwa hiyo sheria ya rasilimali za maji ya mwaka 2009 namba 11, mwenye mamlaka ya kutoa vibali kwa ajili ya watu kuingia mtoni kwa shughuli yoyote tu ile ni bonde, ambalo in this case ni Wami Ruvu, sio halmashauri, sio nani. Kwa sasa labda sheria ibadilike. Kwa hiyo tukaongea, mkuu wa wilaya akaniambia yeye pia kwa tamko lake kwamba hataki kuona shughuli yoyote inayoendelea hapa, hataki kuona watu wanakuja kuchukua mchanga kwa sasa. Ana mambo mengi ameshindwa kufika hapa. Kwa hiyo naye ameniagiza mimi pia nije. Kwa hiyo watu wengi pia wamekuja kwa jina lake, oh, mkuu wa wilaya ameturuhusu, mkuu wa wilaya mara si tunampelekea mrejesho. Ni taarifa za uongo kwa sababu wameshindwa kuthibitisha. Sasa mimi nimekuja mwenye mamlaka ya kisheria pia kwamba kuanzia sasa hakuna shughuli zote za kuchukua mchanga katika mto huu. Hazipo mpaka hapo tutakaposema upya tena. Mnaweza kujionea wenyewe, nyumba za watu zinabomoka. Watu wanachimba wanaenda hadi kwenye kuta za nyumba. Nyumba zinaanguka, haiwezekani. Kwa hiyo hilo naomba msaidie kufikishia ujumbe kwa jamii kwamba kwenye mto, iko mito ambayo tumeruhusu kama mto Mpiji, wapo watu ambao ni wakandarasi tumewaratibu rasmi. Lakini hapa huu ni mto Mbezi, hakuna mtu ambaye tumemrasimisha. Na kama ni halmashauri hawana mamlaka hiyo. Kwa hiyo tumefuta. Atakayeendelea hapa, mamlaka yote ya serikali aendelee kama yeye. Sisi kama bonde la Wami Ruvu tumesema kwamba hakuna shughuli zote za mchanga zinazofanyika ambazo sisi tumeziruhusu.
Kazi ya vyombo vya dola ni kusimamia sheria, na sisi tunataka watu watii sheria, wafuate kama sheria. Kila kitu kina utaratibu wake. Kama wanataka kuprocess kuchimba mchanga, basi wafuate taratibu. Na sisi tunawaambia tu kwamba kwa sababu ni katazo na sheria zimekatazwa, watu waache kufanya hivyo, kwa sababu vinginevyo sheria itachukua mkondo wake.
Kama unavyojishuhudia mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, limetolewa katazo lakini wananchi hawataki katakata. Wanataka waendelee kuchimba mchanga katika eneo hili, na mgongano umeibuka baina ya wananchi na idara husika kuhusu eneo hili. Nikiripoti kutokea maeneo ya Kawe Ukwamani jijini Dar es Salaam katika mto wa Mbezi, ripota yako Mika Ndaba, nyuma ya kamera akiwa Dala.